Kufuatia hatua ya kaunti ya Mombasa kuweka vizuizi vya kulipisha lori zinazoingiza miraa katika kaunti hiyo, gavana kaunti ya Embu Cecily Mbarire aliandaa vikao na gavana kaunti ya Mombasa ili kutatua suala hili.
Kidogo, Governor. We want to take for our
Gavana wa Mombasa Abdul Nasir akisema lengo kuu la kuweka vikwazo hizi sio kufinya uchumi wa eneo fulani, ila ni kulinda vijana wa eneo hilo dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya.
Msimamo wetu kama Mombasa Kwanza, hatuko katika jambo hili ili kuweza kufinya uchumi wa eneo lolote. Hatuko katika jambo hili ili kuweza kuumiza mtu yoyote ambaye kwamba mwenye kutaka kufanya biashara, lakini tuko katika hali ya kuwa ni lazima tuweze kuwastiri watoto wetu.
As the people of Embu County, we fully support the need to regulate the trade here in Mombasa, the Muguka trade here in Mombasa.
Katika kikao hicho waliweka baadhi ya mikakati itakayodhibiti uuzaji wa muguka katika kaunti ya Mombasa. Viongozi wa Mombasa wakipinga uuzaji wa miraa karibu na maeneo ya maabadi na shule.
Tumefanya mapping ya shule zetu zote, misikiti, makanisa, madrasa na zile Sunday schools, mita 100 kutoka maeneo yale. Hawa ambao kwamba watakuwa ni wawakilishi wa Embu, wawakilishi wa Meru, wetu wa county na wa assembly, kwa sababu hili jambo sitaki kuona ya kwa huyu anamuonea mtu fulani. Leo kuna barua itaenda kwa kampuni zote za basi na kampuni zote ambazo kwamba zenye kuleta mizigo, wafanye uamuzi kwa mujibu wa sheria, waamue ikiwa wameamua wanataka kugeuza, hawataki tena kubeba abiria, wanataka kubeba miraa na muguka, ni hiari yao, lakini watuambie ya kwa gari zao zinabeba miraa na muguka.
Viongozi hao wakichagua wawakilishi watakaosaidia kudhibiti uuzaji wa mmea huu. Gavana Mbarire akisema hatua hiyo itaimarisha uuzaji wa muguka katika kaunti ya Mombasa na kuzuia vijana umri wa chini dhidi ya matumizi yake.
We are also very cognizant on the need, which is a moral need, to protect our children from the consumption of these products, because it's a stimulant, just like alcohol is. We must ensure that it is only consumed by adults who can be able to make reasonable and objective decisions. We've come for a conversation and a dialogue, and we come meaning well to the people of Mombasa and very, very, very committed to ensuring that the children of Mombasa, just like the children of Embu, are protected.
Isaac Musyoka, Undugu TV.